Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimezindua toleo jipya la sera yake kwa mwaka 2018 ambapo kimejikita katika mambo 12 ikiwemo suala la katiba mpya, kushirikisha sekta binafsi katika uchumi pamoja na uchumi wa viwanda wenye tija. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa sera mpya za CHADEMA Dar es Salaam, mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe amesema kuwa sera hizi zimetolewa ili wananchi na wadau wote watoe maoni yao na kuweza kuimarisha kwa ajili ya mustakabali wa taifa. Taarifa zaidi na Jamal Hashim.
Hiki ni kitabu chenye kurasa 81 ambacho kimejikita katika maeneo 12 yenye lengo la kuwajulisha Watanzania kuhusu kile ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kinakusudia kufanya pamoja na ufumbuzi wa changamoto mbalimbali.
Katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na taifa ambalo linaongozwa na chama kinachoweza kufanya tofauti na kuhakikisha kwamba hii nchi inakuwa ya manufaa kwa kila Mtanzania, tumeanza safari ndefu sana ya kuhakikisha kwamba tunawapa Watanzania uongozi sahihi. Najua katika siasa zetu za nchi zinazoendelea kumekuwa na hotuba mbalimbali na maneno mbalimbali yanayohitaji kukidhi mahitaji ya wakati huo, lakini sio mahitaji na matakwa ya jamii ya muda mrefu.
Moja ya jambo kubwa katika kurasa za kitabu hiki ni katiba, ambapo mwenyekiti wa chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe amegusia katika hotuba yake ya uzinduzi.
Tumaini langu kwamba Watanzania wote wenye mapenzi mema na nchi yetu, bila kujali ni wanachama ama wafuasi wa chama gani cha siasa, watazisoma na kuangalia katikati ya mistari ni nini hasa CHADEMA tunakisema, na ni tamanio langu vile vile kwamba na sisi wa CHADEMA tuweze kuona wenzetu nao wanasema nini, ili kwa pamoja tuweze kuona tunawezaje kujenga Tanzania moja yenye kupendana, yenye umoja wa kitaifa, yenye malengo yaliyochanya kwa nchi yetu.
Wageni mbalimbali wamehudhuria katika hafla hii ya uzinduzi wa kitabu hiki, wakiwemo mawaziri wakuu wastaafu Edward Lowassa pamoja na Frederick Sumaye. Mwaka 1993 chama hicho kilizindua sera zake zikiwa zimejikita katika maeneo 18. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Na.